Kujua kwamba sheria kuu ya nchi ni katiba. Sheria kuu ya nchi ni katiba. Majaribio ya kupata katiba mpya yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 40. Lakini vuguvugu la kuitafuta katiba mpya limedumu likiwa kubwa tangu mwaka 92 baada ya kuanzishwa vyama vingi. Lazima uchague kubwa linaloweza kuyabeba mengine yote ni lipi. Kitu kinachoweza kubeba mengine yote ni katiba. Maana hakuna sheria inayotengua katiba. Hakuna sheria inayoweza kutungwa ikikinzana na katiba. Lakini kilichoko kwenye katiba kinaweza kubatilisha sheria nyingine yoyote iliyopo. Ukishaunda leo katiba mpya, sheria zote ambazo zipo na zilizotangulia kuwepo zinazokinzana na katiba ile, siku ile ile ukipitisha katiba mpya zinakuwa zimekufa hizo sheria zinazokinzana na katiba. Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa ebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa, katiba itakayotupeleka mbele miaka 50 inayokuja, katiba ambayo kila Mtanzania popote alipo atajisikia fahari kujitambulisha, mimi natoka Tanzania. Tusisubiri aje rais ambaye hataki katiba mpya. Katiba iliyoko sasa rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana. Tusiruhusu tupate mna, tuje tupate rais ambaye hana hamu na katiba. Tutaenda tutaitafuta tena katiba kwa miaka 50 mingine. Madhari Mama Samia kaonyesha ana nia hapo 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 hapo. Niwaambie nini muelewe.
Katiba ya sasa inampa rais mamlaka ya kimungu, si ndio? Kwa lugha nyepesi ili mtu aelewe. Lakini Rais Samia yuko tayari kutupa katiba mpya. Wenye akili kubwa mmeelewa nini? Yaani kuliko CCM waichukue hii nchi waipe chama kingine, ni bora wairudishe hii nchi kwa Watanzania. Mara ngapi nawaimbiaga haya maneno? Au mnataka Nchimbi aongee kama mimi? Yaani Nchimbi kanyooka, kila kitu kaeka wazi. Mbona tuko tayari kuwapa nchi? Ndugu zangu wa Tanzania, kuna saa hawa viongozi wakubwa, Rais Samia akiongea unaona kabisa huyu anatamani kutusaidia, lakini ameapa kutokutusaidia. Sijui unaelewa? Wao uelewagi kwa nini wale watu wanaapishwa kushika kile kitabu pale na hapa kuilinda na kuitetea katiba? Nyie hamuelewagi. Nimshukuru Mungu nishafundishwa hichi kitu. Anaapa kulinda na kutetea yale ya mkoloni. Nchimbi kaanza kukwambia hatujawahi kuandika katiba. Sawa, maelezo ya kwanza kabisa ya Nchimbi kwamba sisi hatujawahi kuandika katiba. Katiba tunayoisimamia ni ya mkoloni. Tumefanya fanyaga marekebisho tu, lakini the real constitution from Tanzania themselves we never write. Sasa ndio tuko kwenye mchakato wa katiba ya Watanzania. Usilaumu kwa nini Nyerere hakufanya. Tulikuwa tumepata uhuru tuko wachache. Isingewezekana. Sawa? Sasa kipenga cha katiba just like tayari. Lakini nataka niwaambie, tukiruhusu wasomi kama video yangu iliyopita nagombana na Masudi, tutaandika katiba ya Kenya. Wakenya si wameandika katiba? Alafu juzi walienda kulichoma bunge, ugali umepanda bei, hawakumilikishwa ardhi. Kwa sababu katiba, maelezo yote ya katiba hii ambayo Rais Samia anaisimamia, ardhi sio ya Watanzania. Hata nikikutana naye namwambia wazi kabisa, mama, unasimamia katiba ambayo ardhi sio yetu, ni ya mkoloni. Anajua. Wanafikiri maadamu hajui? Maadamu anajua tunateseka kwa kile anachokisimamia na ameapa kukisimamia. Sasa anatupa nafasi tujiandae, maanake tujitambue. Yaani hapa kuna kitu, Watanzania mnataka msaidiweje? Najua kuna watu wajinga, totally wajinga, wengine wamesoma lakini ni wajinga. Inabidi tuwasaidie kwa sababu dunia imefunguka, dunia ni nyepesi. Hii sio dunia ya kuhubiriwa, ni dunia ya kuona kwamba jiandaeni jamani, niwape nchi. Usisahau Nchimbi kasema wazi, katiba tunakwenda kuandika ni ya watoto wetu, sio ya kwetu.
Na naongea na Watanzania wote, naongea na wana CCM, naongea na upinzani, naongea na asasi za kiraia. Nawaambia wana CCM, katiba mpya ni kwa faida ya watoto, wajukuu wenu na vizazi vijavyo.
Mimi nishazeeka, sina maisha, lazima niandike kitu ambacho kinakuja kuwafaidisha generation ya kuja. Mateso niliyopitia na hata mateso mimi napitaga barabarani naona watu wanavyoteseka, naona kabisa hawa katiba ndio inawanyima riziki yao. Angalia kama wale waliolima miogo wanapangiwa bei.
Ni katiba inaruhusu wao kuibiwa. Kwa hiyo mama anatuambia tujiandae, tuandae hoja za msingi za sisi kupewa nchi. Sasa mchezo unaokwenda kuchezeka mimi naujua. Nishukuru Mungu nimefundishwa. Katiba ya Kenya iliandikwa na watu wafuatao: viongozi wa kidini na wanasiasa. Viongozi wa kidini na wanasiasa, hapa kwenye wanasiasa wanashirikiana na mabepari. Mabepari wanatumia media na mfumo wa elimu. Ngoja nikufundishe vizuri ni namna gani wazungu walishindwa kuitawala Urusi, Irani, China. Yaani hizo nchi nilizokutajia, Ulaya na Marekani wameshindwa kuzitawala kwa sababu wameshindwa kuingiza dini zao za kishoga, unazijua, mfumo wa elimu kutokupata access ya kutawala na media. Vitu vitatu ndivyo vinavyotumika kwa programu watu vibaya: media, mfumo wa elimu na dini. Hizo ndio institution kuu tatu za kuwapumbaza raia katika mchakato wa katiba, na hizo ndizo institution zilizotumika kuwapumbaza Wakenya kuandika katiba mbovu. Huwezi andika katiba, rais anaamka anatengeneza financial bill ya kupandisha ugali wa mwananchi bei. Katiba gani hiyo? Lazima tujifunze kwa ambao wametangulia. Kwani sisi tunaishi wapi? Tunaishi sayari ya Mars? Sisi tunaishi duniani. Kwa lazima tujifunze kwa Wakenya walikosea wapi. Waliuziwa uhuru wa kuabudu, uhuru wa kumtukana rais, ardhi sio yao. Manake economic policy belong to the capitalist. Capitalist call all the shots. Wanaoandika sheria za kiuchumi ni mabepari. Really? Tuongee yote, turukeruke, tubinuke. Katiba mpya isiposema ardhi ya Tanzania na vijazavyo ni vya Watanzania chini ya jeshi la kujenga taifa, hiyo katiba mpya itakuwa the most stupid of all. Yaani hiyo kipengele kisichokuwepo kusema sijui sheria, yani kama mbona makamu wa rais kamaliza kila kitu kwamba mama wa sheria zote za nchi ni katiba, na katiba ya sasa imeandikwa nchi na vyote vijazavyo ni vya mkoloni. Yaani baada ya hicho kuandikwa ndio vinakuja vitu vingine, sheria za sijui kuabudu nini nini, yaani sheria zote ziko juu ya nchi na vyote vijazavyo ni mali ya mkoloni. Huwezi kuelewa, lakini mimi kila siku nawapaga ushuhuda. Kuna watu walikuwa wanabomoa nyumba Geita bila hata kuongea na wana Geita. Wewe unafikiri walikuwa wanatumia katiba gani? Wale waliokwenda kuchimba madini Kigoma bila kuongea na wana Kigoma, wewe unafikiri katiba walikuwa wanasimamia nini? Katiba ya mkoloni. Gwajima anaipa serikali ya CCM masaa kumfungulia kanisa lake, katiba inampa hiyo hicho kiburi. Watu wamekwenda Zanzibar, wamenunua shamba, wanaambiwa bana, utamaduni mnataka kuleta hapa hauendani na sisi, ondokeni. Wanasema uhuru wa kuabudu, katiba inawaruhusu. So hiyo ni mifano mepesi kujua kwamba the current constitution, everything belongs to capitalist wakoloni in general. Kwa hiyo msingi wa katiba, yani kile kitako kinachochimbiwa chini kabla ya ghorofa kubwa kusimama, kile kitako lazima kiweke kiseme wazi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Watanzania katika mwavuli wa jeshi la kujenga taifa. Baada ya hapo ndipo ataoteshwa makanisa, vyama vya siasa vya kina Chauma, Chadema, ACT Wazalendo, kila kitu kitasimamishwa hapo, kwa sababu hivyo ni vitu unaweza ukabomoa. Mimi nafanya kazi kwenye ujenzi, maanake mistake yote ikifanyika kwenye chama cha unakifuta tu, yani you can just erase, kwa sababu ni kitu kidogo cha kurekebisha. Lakini ukiharibu msingi kama alivyokuambia Nchimbi, mtakachokiandika kinakaa miaka 50. Imagine ndio mje mfikirie labda kubadilisha tena kweli, alafu uje uandike katiba ambayo haisemi nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Watanzania chini ya mwavuli wa jeshi la kujenga taifa. Tusipopata hiyo statement ikachimbiwa chini ardhini, everything which is going to be written ni upumbavu. Chochote kitakachoandikwa, yani hicho ndicho cha kwanza, alafu kichimbiwe chini, alafu sasa tuanze kuongea mambo mengine. Uhuru wa kuabudu ndio utakuja juu yake. Uhuru wa kufanya chochote unataka kukifanya lazima kiendane na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya jeshi la kujenga taifa. Jeshi la kujenga taifa ni kila Mtanzania. Mtoto mdogo anavunja sahani ndani anajifunza kulijenga taifa lake la Tanzania, as long as ana sifa zote za kuwa Mtanzania. Rais Samia yuko tayari kurudisha nchi kwa Watanzania na sio kukipa chama chochote cha upinzani. Hiyo ndio sentence nyepesi Nchimbi ametumwa kutuambia. Yaani kuliko rais awape ACT Wazalendo, Chadema, yani hiyo ndio kauli iliyoletwa. Mimi nawapa Watanzania nchi yao. Sasa ni sisi tujizime data, tuandike uhuru wa kuabudu, uhuru wa kubadilisha vyama vya siasa, tusiseme uhuru wa kumiliki nchi na vijazavyo.
Chini ya Jeshi la Kujenga Taifa lijengewe benki. Hivyo vingine vyote mimi nawacha mfanye fanye. Hiyo saini kubwa kabisa hiyo. Tutengeneze jumuiya zetu, benki iko pale na tu accommodate. Kipenga kimeshapigwa. Kwangu mimi naona kama vile kipenga kimeshapigwa, tuanze kudiscuss katiba mpya. Kwangu mimi naamini hiyo ni filimbi ya Watanzania wajiandae na mchakato wa katiba mpya. That's what I believe. Makamu wa Rais, huna baya, hudaiwi chochote, kazi ni kwetu. Tuanze kutafuta ushahidi na ukweli, tunahitaji nini? Uhuru wa kuabudu au uhuru wa kumiliki ardhi na vyote vijazavyo? Nimewachia Watanzania, mnataka uhuru wa kuabudu, uhuru wa vyama vya siasa au uhuru wa kumiliki ardhi na vijazavyo na mabandari yenu? Natakiwa muamue kimoja. Ukipewa uhuru wa kuabudu na uhuru wa kubadilisha vyama vya siasa, ardhi sio yako. Ila ukipewa ardhi na vyote vijazavyo, hivi vingine vyote sijui uhuru wa kuabudu, vyama vya siasa havikusumbui. Chagua uhuru wa kuabudu, uhuru wa kumiliki ardhi na vyote vijazavyo. Riziki iko ardhini. Riziki hakupi Allah, Allah alishakupaga ardhi siku nyingi kabisa ambako utakapata riziki. Nyie akina Yesu, Yesu hakupi riziki. Riziki yako ameshaiweka ardhini. Kipenga cha katiba mpya kimeshalia. Katiba mpya ni kwa faida ya vizazi vijavyo. Madhila tuliopitia tusikubali generation inayokuja ije yapitie. Kama vile wale wanajeshi wetu waliofia Kagera kulinda mipaka ya nchi. Tuwe na ubinadamu kwa katiba tunayokwenda kuandika. Watanzania, mchakato wa katiba umeshaanza. Be pragmatic, toa maoni yako. Tuelimike, tusiwe wasomi.